Wasafaru bila mahramin ashaddu wa anka, na yule mke wako kusafiri bila maharimu wake, bila ya ndugu yake wa kiume, bila ya baba yake ambaye ni mzazi au baba yake mdogo au mkubwa, jambo hili linakuwa ni hatari. Leo mtu anamruhusu mke wake anasafiri safari ya siku mbili, siku tatu, yuko peke yake, kisha alafu moyo wake uko baridi, uko salama. Hivi ndugu yangu, siku tatu nzima, siku mbili nzima, siku na nusu, unajua mke wako yuko na nani na anafanya nini wakati huo? Kwa hiyo hii safari ya mwanamke kusafiri peke yake ambayo ni ndefu bila maharimu wake pia ni hatari na ni balaa zaidi. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, kutoka kwa Abdullah mtoto wa Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wawili hawa, amesema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yakhutubu yaqul, nilimsikia mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye akiwahutubia masahaba na akisema maneno haya: la yakhluwanna rajulun bimra'atin illa wa ma'aha dhu mahramin, asijaribu kujumuika mwanamume na mwanamke isipokuwa wanapojumuika wawili hao, wanapokuwa pamoja wawili hao, katikati yao kuwe na maharimu. Yaani yule mwanamke awe na kaka yake au awe na baba yake, ndivyo inavyotakiwa kisheria, kwa sababu akiwepo ndugu yake au baba yake, huwezi kufanya ujinga na upumbavu umtongoze mtoto wa watu na babake yuko pale, yaingia akilini kweli? Ama umtongoze na kaka mwenyewe yuko pale, yaingia akilini? Lazima hapo zitafanya nini? Zitakunjwa. Yaani unanikosea heshima mbele, hukumtafuta hata vichochoroni, mbele yangu wajionyesha we ni kidume mwanamume, lazima zikwengwe tu hapa, watu wapigane. Kwa hiyo haifai mwanamke na mwanamume kukaa pamoja isipokuwa wakiwa pamoja kuwe na maharimu. Wala tusafiru almar'atu illa ma'a dhi mahramin, na wala asisafiri mwanamke safari ya umbali yoyote isipokuwa wakati anasafiri awe na maharimu wake. Faqama rajulun faqala, akasimama mtu mmoja akasema, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, inna mraati, hakika ya mke wangu, kharajat hajatan, ametoka kwa lengo la kwenda kuhiji. Mtume ameyazungumza tu hayo maneno, mwanamume ambaye ni sahaba anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mke wangu ametoka anakwenda kuhiji akiwa peke yake. Wa inni kutibtu fi ghazwati kadha wa kadha, na mimi sahaba wako jina langu limeandikwa nikapigane vita fulani na vita fulani, kwa maana hiyo nitakuwa mbali na mke wangu, hatutokuwa pamoja. Qala, Mtume akasema kumwambia sahaba wake, intaliq, nenda, fahuja maa mraatika, uende ukahiji pamoja na mke wako. Unaona, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia achana na masala ya kwenda kwenye jihad, nenda ukahiji pamoja na mke wako. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 1341, Imamu al-Bukhari ukaipokea kwa nambari 3006. Fandhur ayuha al-uqala, hebu angalieni enyi watu ambao mnaufahamu na akili ambayo ni nzuri. Wataamalu hadha alhaditha sahiha, kisha muizingatie na kuitafakari hii hadithi ambayo ni sahihi. Fahadhihi imra'atun dhahibatun lilhaji, huyu mwanamke anakwenda kwa lengo la kwenda kuhiji. Wama khiyari lummati sahabati, yuko pamoja na watu ambao ni waheri katika huu umma ambao ni masahaba. Anasafiri akiwa na masahaba kwa ajili ya kwenda kuhiji. Wa birifqati nisaihim radiyallahu anil jamii, na yupo pamoja na wake wa masahaba ambao pia ni wanawake wema, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wote hao. Wanasafiri wakiwa pamoja, wanakwenda kuitekeleza ibada ya hija. Thumma zawjuha kharijun liljihadi fi sabilillah, kisha mume wake na yeye Anatoka lengo kwenda kupigana jihad. Fakullu minhuma dhahibun fi ta'atin adhima, wote hawa wawili wanakwenda kwenye ibada ambayo ni kubwa. Yule ibada ambayo kwamba ni ya haji. Leo ukienda kwenye ibada ya haji hauregei isipokuwa ukiregea kwenye nchi yako, kwenye sehemu uliyotoka. Kayaumin waladatka ummu, unakuwa ni kama siku umezaliwa upya na mama yako, yani huna dhambi hata moja. Shekhe, yule anakwenda kwenye ibada ya hija, na huyu mwingine ambaye yadhhabu liljihad, anakwenda kwa ajili ya jihad, na yule ambaye atakufa kwenye jihad, basi moja kwa moja amepata gate pass ya kwenda peponi. Wote wanakwenda kwenye ibada ambazo ni tukufu zaidi. Wama hadha, pamoja na ubora wote huu, ya'muruhu nabiyu sallallahu alayhi wasallama, anamuamrisha sahaba wake Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, biqat'i dhihabi liljihadi, aache safari ya kwenda kupigana jihadi, walihaqi bimraatihi lihimayatiha, na aungane na mke wake wakahiji pamoja kwa ajili ya kumlinda na kwa ajili ya kuweza kumchunga mkewe. Unaona shekhe, lakini leo sisi wala mshipa hautugongi shekhe. Mwanamke anaondoka anasafiri safari ya siku mbili, siku tatu, mwanamume yuko nyumbani tu ameachwa na watoto, yeye asema inshallah safirini salama, inshallah Mungu atawatangulia, atawalinda. Hivi wajua wewe mke wako kaagana na nani, kakata siti pamoja na nani, ambaye anakaa naye, anayesafiri naye katika safari? Kuna mambo mengi hapo katikati kabla ya kufika kule mtu anapokwenda. Shehe, wewe umekaa 100% umemwamini mke wako ukisema wallahi namwamini yule shehe, mcha Mungu shehe. Kuna wachawi Mungu na wacha Mungu pia. Kwa usikae ukamwamini kiasi hicho mke wako.